Tuendelee kuomba Watanzania, tuendelee kumwombea mzee wetu katibu mkuu kiongozi ambaye ametoka jana kama ambavyo imetangazwa. Mheshimiwa Rais alishatoa tangazo rasmi la serikali jana, na leo tumepokea mwili hapa Dar es Salaam baada ya kuwa jana amefariki usiku kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Kwa hiyo taratibu zinaendelea kiserikali, na kama mnavyoona tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wengine mbalimbali wa serikali. Tumeshaupokea mwili, utaratibu na kwenda kuhifadhiwa kwa muda kidogo Lugalo, lakini baadaye pia usiku huu utapelekwa nyumbani kwake hapa Dar es Salaam, na kwa ratiba leo itakuwa imeishia hapo, lakini ratiba ya maziko na mazishi kitaifa itaanza rasmi kesho. Tutakuwa na shughuli pale kwenye uwanja wa Karimjee Dar es Salaam hapa. Kwa wananchi waombolezaji mbalimbali tunaomba wawahi kwa sababu kutakuwa na viongozi wengi. Kwa hiyo wawahi kuanzia saa 1 asubuhi ikiwezekana, lakini misa na shughuli nyingine zote zitaanza kuanzia saa 3 kwenda mbele. Na baada ya shughuli ya kesho Karimjee, tutasafirisha mwili kwenda kwao Korogwe mkoani Tanga, ambako shughuli za mazishi na maziko zitafanyika siku ya tarehe 20 ambayo ni Jumamosi kesho kutwa. Hiyo ndio taarifa fupi nafikiri kwa sasa inatosha, lakini la muhimu alikuwa kiongozi muhimu kwa nchi yetu. Cheo cha katibu mkuu kiongozi ni cheo kikubwa kwenye utumishi wa umma. Ndiye alikuwa katibu wa baraza la mawaziri, ndiye amekuwa mwenyekiti wa kamati ya makatibu wakuu, ndiye ambaye kwa sehemu kubwa sana amesukuma mageuzi kwenye utumishi wa umma, na naamini michango yake katika siku chache zijazo itazidi kuelezwa kwa kina zaidi. Kwa sasa tumuombee, ametimiza wajibu wake, safari na mwendo ameumaliza. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.